Mimi niliahidi ni yeye. Uliza watu ya magharibi imefanyika ama bado, wanasema haijafanywa. So naambia akija kwenu tena akitaka mpatie kura, ni jukumu lenu kumuuliza ile ulituahidi tulikuchagua mwaka 5 hujafanya. Kama ile ulituahidi utafanya hukufanya, kwa nini unataka tukuamini utatufanyia ingine na ile tulisikizana kwanza hiyo hujafanya?
GACHAGUA, do you ever regret in 2022 being a running mate to Mheshimiwa William Ruto?
Yes, I do. Huyu jamaa sikuwa nimemuona vile. Mimi nilimwamini kwa sababu alikuja na Biblia. Unajua mimi ni Kristo. Najua bibi yangu ni pastor. Mimi mtu yote akiniambia ameokoka, aniambia Yesu ni Bwana, sana sana mimi namwamini. Lakini nimeanza sasa kufikiria twice. Hata ukiniambia Yesu ni Bwana, ni wacha nichunguze kidogo. Huyu jamaa na akaokoka wa Kenya. Alikuja na Biblia, ameokoka, akajifanya ni mtu mzuri, akadanganya Wakenya ya kwamba atatuweka pesa kwa mfuko. Alifika pale ile kidogo tulikuwa akatoa, akasema katika serikali yake hakutakuwa na mauaji, waua. Akasema katika serikali yake hakuna mtu atabomolewa. Akaingia akasema ya kwamba watu watapewa nafasi wafanye biashara. Akachukua biashara zote yeye mwenyewe akafanya. Sasa mimi nikija kuangalia nyuma naona nilikosea sana, lakini mimi niligongwa kwa sababu niliamini huyu jamaa kwa sababu alisema ameokoka, na nikamfanya makosa kubwa kwa sababu sikumchunguza vizuri. Na itakuwa makosa nikubali agonge watu ya Western Kenya nikiona agonga siku ile, hii maneno yote aliandika hapa hakuwa na intention ya kufanya, alikuwa tu anatafuta kura. Sasa taba ingine awadanganye tena, na huyu Musalia na Wetangula ndio anatumia kudanganya Waluhya kwa sababu hao wanachunga kazi zao na saidika kibinafsi. Musalia alisaidika kibinafsi. Itakuwa ni makosa mimi Riggy G, kazi ni ya watu ya kuambia mambo ya hii mkataba alafu wadanganywe. So, wewe ulijua tuligongwa na ulikuwa pale. Kwa hivyo mimi sasa nimetekeleza jukumu langu, nitaendelea kutembea na hii mkataba nikija Western na kueleza watu ya Western Kenya ya kwamba yale yalikuwa yamekubalikana, kudanganywa tena. Ndio.
Mheshimiwa, opposition, you are not giving out solution, mnamlaumu tu mambo ambayo anayokosea. What's your take?
Kwa sababu bila kumtoa hakuna kitu itaendelea. Kwa sababu ofisi, kwa sababu akiwa kwa ofisi hasiwezi rudi. Hii mambo yote akirudi tena atawadanganya tena. So yeye asiseme sisi hatuna mpango yetu. Kwanza ni kumuondoa. Tukishamuondoa tuko na mpango ya vile tutalegea. Tuko na mpango ya kukamilisha zile barabara zimekwama. Tuko na mpango ya vile tutainua tuta
Ngumu sana. Sasa ni mbinu gani ambazo unaenda kutumia?
Thank you. Asante sana. It's true, Bwana Wekesa, umesema yetu ni verbal, tutatumia formula gani? One, tutakuwa na manifesto. Once we agree on one single presidential candidate, sasa ndio tutaunda manifesto zote pamoja, ambaye yeye ndiye atabeba, ndiye atakuwa the flag bearer alternative government. We'll agree to start with all the people ambayo wanataka kuwa rais, they are qualified. Hakuna mtu hapo hana qualifications zake, but we have agreed to start with kila mtu aende amobilize kwake and